Walikuwa naomba dakika 10 nisahihishe hiyo ubatizo,
Ah, mpe mwingine aulize swali.
nisahihishe hiyo ubatizo.
Ah, mpe mwingine aulize swali. Mpeni Evans, naona Evans ana
Wacha kufanya nini? Wacha Evans aulize alafu mimi niulize.
sawa.
Sasa ningependa kufahamu hili, amesema niulize. Ningependa kufahamu hili. Nimesikia mwalimu amefundisha mzuri sana. So ningependa nisomewe katika Yohana 1 25 mpaka 29.
Ako Abdurrahman, stand iko wapi jamani? Tabidi sasa niingie hivyo hivyo.
Nasema Mathayo 3:13.
Ndio.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio. Ehe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Ehe. Ndio. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ehe.
Basi akamkubali.
Ndio.
Mimi naona Biblia inatufundisha kwamba Yesu inatueleza mahali alikuwa Galilaya. Na toka kule akaenda kwa Yohana ili abatizwe. Na tunaona huyu akisema kwa wakiongea. Ningependa namalizia alafu niweke swali.
Shemeji, muda ni wako rafiki yangu. Siku hizi hatuna kelele.
Hata hiyo naona nafurahia siku hizi mambo ni mazuri.
Muda ni wako. Kwa wewe. Kwa wapi? 16. Wewe soma.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. Ndio. Huyu mpendwa wangu nipendezwa. Ehe.
Sasa tunamsikieni yeye. Mimi ningependa nionyeshwe andiko lolote ambalo linasema Yesu hakubatizwa.
Kwani ule mwalimu alikuwa amezungumza hapa, maana nimekutia katikati, alikuwa anazungumza nini?
Kulingana na yeye, hii andiko linasema
Ngoja. Joseph alikuwa anazungumza nini?
umesema tuongee kwa utaratibu, kwa upole.
Ndio nasema nieleze, huyu mwalimu alikuwa hapa alikuwa anazungumza nini?
Kulingana na yeye anasema Yesu hajabatizwa na amesema na mdomo tu.
Na hakuna andiko lote alilolisoma.
Ambalo anasema Yesu hakubatizwa. Unaweza nisomea? Mimi nimesoma andiko linasema Yesu amebatizwa.
Mimi sijui. Angalia Joseph, shemeji, unanionea bure. Tunasema hivi, nimekuja, huyu mwalimu aliyekuwa hapa alikuwa anasoma kitabu gani?
Hakutoa andiko linasema Yesu hajabatizwa.
Lakini alitoa andiko linasemaje?
Amesoma maandiko mengi akaweka ya mdomo wake. Yesu hajabatizwa.
Yani alisoma maandiko mengi na akatia ya mdomo.
Lakini hakuna ile nisikia akisema
Hebu nipe mawili yale alisoma. Maana nimekuja tu nyuma Joseph, sitaki kukulemea, wewe ni shemeji yangu.
badala ya kusumbuana, wewe ungenisaidia ni aya gani ambayo inasema Yesu hajabatizwa? Mimi nimesoma Yesu amebatizwa.
Mimi pengine ningetumia. Haya, mpe huyo.
Wewe nisomee aya inasema Yesu hajabatizwa.
Mpe huyo, mpe huyo. Nisomee Wakorintho wa kwanza 1:34 kama sijakosea. Amani 15:34. Mpeni kiti tu. Alimayo usikimbie, Alimayo. Alimayo.
Anakupa maiki. Wewe ndio
Maiki, wewe umepewa maiki ukasema ngoja kidogo ndio tujue swali la ile mada ilikuwa ni nini. Sawa eh?
Ngapi mwalimu?
1:34.
1:34 Yohana.
Inasemaje?
1:34.
Inasemaje?
Inasema 1:34 Yohana. Inasema hivi mwalimu. Nami nimeona tena, nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Yohana.
Kitabu gani nasema? Mimi sijasema Yohana.
Umesema Mathayo.
Nimesema Wakorintho. Wakorintho 1:34.
Inasema hivi 1:34.
Ehe. Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu. Haifiki mwalimu 30. Acha nisome hivi.
Hiyo imeraruka ama haifiki?
Haifiki, inaisha 31.
Andiko inaisha 31 1534, hiyo ya mwisho wa Korintho wa kwanza. Kikataa ndo hivyo hivyo imeruka.
1534.
Wajua sisi sio lazima ni memorize Biblia, hakuna mtu alihifadhi.
Kweli yako.
Hakuna binadamu duniani amehifadhi Biblia.
Inasema hivi, tumieni akili
Ehe. Ndio hiyo mwalimu wangu, tumieni akili.
kama ipasavyo.
Mpe shemeji yangu. Shemeji, sijui kama unakubaliana hilo andiko.
Aha. Ndio naona mimi natumia akili. Nataka unionyeshe mahali Yesu hajabatizwa.
Asante, sawa sawa.
Natumia akili kama vile inaonekana.
Ngoja, sijakuuliza. Je, unakubaliana hilo andiko?
Ehe, natumia akili.
Inasema tutumie nini?
Mimi nitumia akili.
Subiri, subiri, tunataka kutumia akili. Jose, sitaki kuargue. Nataka tu nipate kitu.
I'm not arguing.
Nataka tuongee tu kwa taratibu. Jose, mic yako. Nafikiri mimi na wewe tunakubaliana na hilo andiko, si ndio? Tutumie nini?
Tutumie akili.
Very good. Maandiko yanasema Yohana kazi yake ilikuwa ikiwabatiza watu kwa sababu gani?
Ndugu yangu, sijauliza sababu ya kubatiza, nimeuliza andiko ambalo nasema Yesu hajabatizwa.
Na tunatumia akili. Haya, mpe Evans.
Sijasema sababu.
Haya, mpe Evans.
Mimi nimekuonyesha Yesu amebatizwa.
Mpe Evans. Na mwalimu aliyekuwa hapa anasema Yesu hakubatizwa, akatumia maandiko.
Unapinga Yesu amebatizwa kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Andiko gani?
Andiko lile alilotumia, mimi sijui sikukuwa na wewe ulikuwa unasikiza, ndio nikakwambia unipe maandiko mawili aliyoyasoma ukakataa.
Nisomee hiyo andiko moja. Nimekupatia maandiko Yesu amebatizwa.
Subiri, na yeye subiri.
Wewe nipatie andiko hajabatizwa.
Na yeye amesema Yesu hakubatizwa na akatoa maandiko 15.
Nipatie unatoa andiko gani? Andiko gani?
Zile alizozitoa ulizozisikia wewe.
Toa moja, toa moja.
Haya, mpe Evans.
Toa moja, eh.
Mpe Evans. Evans, na wewe
Uko fiti?
sema.
Ni manze.
Wewe umeokoka?
Eh. Eh.
Na nakuonanga ukirapu mambo ya kujinga kwa mtandao, hiyo ndio kuokoka? Hadi unawashika sijui nini, unawafunga na pliers na wewe ni pliers.
Ina
Hiyo ni maneno gani? Si ni matusi unatukana watu?
Unaonanga ni kirabu. Manze.
Ama nikutolea ama nitoe?
Ni follow, ni follow. Wewe ni shabiki wala.
Siwezi kufollow vitu za kijinga.
Thanks. I appreciate your support.
Siwezi kabisa.
Wewe wala, wewe ndio mzae sasa.
Siwezi.
Wewe ndio ule mzee.
Siwezi. Siwezi.
Anafaa kunifuata, ananiwatch tu akipita bana.
Si ndio nikiscroll tu.
Sipo, sipo. Inafaa unanifuata.
Sasa Jose anacheka nini? Kwani mtandao, kwani nakuuliza hiyo TikTok ni ya simewekwa watu angalia ile kitu unataka na ile hutaki unaenda, si ndio?
Eh. Eh.
Na wewe ni kijana yangu. Si nikiona unarabu nasikia unasema nini?
Eh. Eh.
Nikiona ni ujinga nafanyaje?
Unapita.
Nikiona inafaa nafanyaje?
Una like.
Sasa
Hivyo tu. Eh.
si hata kuna msichana wetu mmoja hapo tunaonanga akicheza reggae. Tukiona haifai tunamwandikia hapo, tunamuhusia tukiscroll. Ana dance reggae tu, anaweka tu bu, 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 ana dance.
Eh.
Mtoto wa Kiislamu tena amevaa hijabu vizuri kabisa.
Una dance.
Ana dance. Ana dance nini reggae?
Reggae man.
Sasa sisi kama wajibu wetu tunamwandikia tu hii katika Uislamu haifai.
Eh. Eh.
Ittaqillah. Hivyo tu tukiendanga juu, kwa sababu hatuwezi kumlazimisha mtu yoyote, wala hatuwezi.
Eh.
Mtume anaambiwa wama alaikum biwakili, wewe huwezi kuwa msimamizi juu ya chochote, na hatuwezi kusema hatuishi katika hii dunia kuwa hatujui nini inaendelea, utakuwa unatudanganya.
Eh. Eh, manze hiyo ni kubwa.
Kama sasa hivi tunaona Iran inawekewa vikwazo, lakini Iran strategy yake wamewekewa vikwazo tangu 47 years ago.
Eh. Eh.
Kwa hivyo ya saa hii haiwezi kuwa na impact yote kwa sababu wamezoea, na ndio kutaonesha supremacy ya the coming superpower China, Russia, na is the downfall.
The downfall of
Wewe unanielewa tu, usifanye ninyimwe visa.
wezi nyimwa visa. Wewe ni mtu legit.
Ilivyokuwa juzi, si mafuta ilipanda?
Eh. Eh.
Ilipanda kwa nini?
Si Ruto na mataxes zake.
Umeelewa? Hapana, sio yeye peke yake, dunia nzima mafuta ilifanya nini?
Ili hike.
Ilhike. Unaona, kwa sababu ya vita ambaye the best way to solve a problem is by negotiating but not by war. There is no one ever in this world has ever fight, has ever won anything by the mighty of war or the mighty ya silaha na nini, no.
Kweli kweli.
But bila vitu vyote, hata hapa tulipigana. Ukiuliza Waingereza wanasema mahali waliwahi kuchapwa vita ambaye hawajachapwa ni hapa Kenya, Mau Mau. Lakini the war was resolved by
Kristo.
peace talk. Watu wakaagiri nini, anyiondokeni azetume basi kwisha. Na mambo yamesimama, si ni kweli?
Kweli.
So we could encourage people to do dialogue, diplomacy, na mambo itaisha. Lakini tukienda kwa nguvu, kwa silaha na nini, hatujawahi kuona mtu ameshinda kwa vita. Hatujawahi. Sijawahi. Kama unajua unaweza kunikumbusha.
Azi maybe Musa.
Musa.
Eh, kwa Biblia.
Musa alisaidiwa na Mungu alipoambiwa achape nini?
Fimbo, bahari ikafanyaje?
Kafunguka.
Farao alipotaka kuwafuata, bahari ikafanyaje?
Kajifunga.
Kwa hivyo aliyemsaidia ni nani?
Ni Mungu.
Na Mungu mwenyewe alifanya direct intervention. Akauma Farao na jeshi lake, akawamezesha na maji.
Pia Daudi.
Pia Daudi, eh? Ndio hivyo.
Vita tu, lakini kwa saizi hizo ni different.
Na pia hata Joshua alishinda vita na Mungu alimsaidia kuangushia nini?
Hata Joshua
Mawe.
mawe kubwa sana.
Wale majabali yale wakikimbia na Mungu anawapiga na nini?
Mawe.
Umeona eh? Lakini kwa saa hii
Hata kwa historia ya Mtume Muhammad pia alishinda hizo vita na vita.
sali wa eh?
Kwa historia ya Mtume Muhammad pia alishinda na vita.
Ndio. Lakini mimi nakubaliana na wewe,
Vita ya kidini, jihad.
jihadi maana yake mapambano, jihadi ama ni struggle.
Ilikuwa ni vita huo.
Maana yake Mungu anasema nyinyi hamkushinda, bali Mungu ndio alifanyeje?
Alishinda
Alishinda, kwa sababu alituma malaika jeshi ambalo hamulioni. Kwa nini?
kwa macho, lakini alishinda.
Kwa macho. Lakini kwa wao kama wao hivi wasingeweza kushinda mpaka msaada itoke wapi?
Upstairs.
Na ndio mimi nakubaliana, Mtume alishinda vita kadhaa, hata vita vya Hazabu Mwenyezi walishinda Waislamu vita vya Hazabu.
Kwa
Mwenyezi Mungu alipoleta kimbunga kikawavuruga wale jamaa wakasambaratika, na vita ikaisha bila kumwaga damu hata hii.
hata moja.
Vita vya Badri vile vile walishinda, walikuwa watu wachache, lakini Mungu alituma malaika elfu ngapi jamani Waislamu? Hebu nikumbusheni, malaika elfu ngapi?
Na dhidi ya shetani.
Na sasa kwa sababu mwanawe alikuja kwa imani yako akakufa ili mshinde nini?
Ili tushinde hizo vita vya dhambi.
Kwa hivyo dhambi iko ama iliisha?
Dhambi kwa wale ambao hawajaamini.
Ngoja subiri, sijakuuliza hivyo. Dhambi iko au iliisha?
Dhambi iko, dhambi iko mwalimu.
Watu wanaifanya dhambi ni wale wameokoka ama wale hawajaokoka?
Ni Waislamu wenye hawajaokoka.
Sijauliza hivyo,
Si na specify Waislamu
sijauliza hivyo, nielewe tu. Swali liko specific. Waislamu kuokoka na kutokuokoka hawapo, kwa sababu sisi tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, tubuni ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mliamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba yenye kukubalika.
Lakini mnafanya dhambi.
Umeona eh? Ndio maana kwa sababu hakuna aliyekamilika.
Ndio maana dhambi iko juu nyinyi mnafanya dhambi.
Na subiri, ngoja nielewe.
Mwache dhambi.
Santi, sisi tunafanya dhambi kwa sababu dhambi iko, si ni kweli?
Kwa sababu mnafanya dhambi.
Ngoja, tunafanya dhambi, subiri, eh?
Binadamu ndiye anafanya dhambi. Dhambi haiko. Kwa mfano mbinguni kuna dhambi.
Sasa kama dhambi haiko, mtu atafanyaje kitu ambaye hauko,
Kwa sababu inatoka kwa roho yako.
eh?
Inatoka kwako.
Kwa hivyo hiyo kutoka kwa roho yangu, kwani roho ni mali ya nani?
Wewe ndio unaileta.
Nani roho ni mali ya nani?
Roho ni mali ya Mungu. Mungu ndiye aliumba.
Kwa hivyo Mungu ndiye aliyeumba roho. Na nani alimuumba shetani?
Mungu bado. Mungu.
Yule aliyekosa wa kwanza katika wanadamu nani?
Adamu.
Mimi na Adamu nani bora mbele ya Mwenyezi Mungu?
Wewe nyinyi mtu mko sawa.
Nauliza, mimi na Adamu na haiwezi kuwa.
Wote mko sawa.
Wewe na babako nani bora?
Si wote tuko sawa. Kama ya kama amini Mungu yeye hata yuko bora ni bure sana.
Wewe na babako. Hebu nikuulize, kati ya babako na wewe nani anajiita jina la mwingine?
Mimi najiita jina lake.
Kwa nini huna akili? Mbona babako asijiite jina lako?
Kwa sababu akinizaa sikuwa najijua.
Oh, kwa hivyo babako kuna mambo anajua wewe ufanye nini?
Sikumwandikia barua. Kuna yenye anajua mimi.
Kwa hivyo ana akili kukuliko, si ni kweli?
Hiyo ni uongo.
Eh?
Hiyo ni uongo.
Lakini alikuzaa ulikuwa hujui.
Kati ya mtume na baba yake nani alikuwa na akili?
Ngoja, ngoja. Ngoja nielewe kidogo. Nielewe, nataka nikuelewe. Kati ya nani?
Kati ya mtume na baba yake, Mtume Muhammad.
Mtume gani? Nani? Eh?
Kati ya Mtume Muhammad na baba yake ama waliomlea, nani alikuwa na akili zaidi?
Eh. Wale waliomlea.
Wale waliomlea.
Eh.
Okay, asante, nimekubali.
Sasa mimi na Adamu nani bora mbele ya Mwenyezi Mungu?
Nyinyi wote mko sawa
Hatuwezi kuwa sawa. Adamu ameumbwa na nani?
na Mungu.
Akakuwa na baba na mama, akakunya, akanyonya, si ndio?
Zizi aliumbwa, alikuwa sanamu akapewa maisha akaanza kuishi.
Alikuwa sanamu akiwa mtoto ama akiwa mtu mzima?
Chances ni alikuwa mtu mzima.
Inatuambia Mungu, hata Qur'an inatuambia Mungu alimuumba Adamu kwa mikono.
Mikono yake
Mimi na wewe tumeumbwa na Mungu, lakini kupitia kwa baba na eh?
mzae, baba na mama.
Lakini Adamu hakupitia kwa baba na mama.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza.
Alikuwa mtu wa kwanza. Alipoumbwa alikuwa mtoto ama alikuwa ni mtu mzima?
Mtu mzima.
Mtu mzima. Kwa hivyo mimi na Adamu nani bora mbele ya Mungu?
Nyinyi wote mko sawa.
Acha huyo.
Nani anaitwa Aba Bashara?
Acha huyo.
Nani anaitwa baba ya wanadamu?
Adam.
Sio mimi. Sitoko sawa?
Hiyo haifanyi akuwe bora.
Yeye ni Adam, aliumbwa tu. Yeye na wewe tofauti ni yeye alikuwa wa kwanza, wewe ni kaa number 1 billion.
Sijakuuliza hivyo. Sijakuuliza hivyo. Anayeitwa Aba Bashara, baba ya wanadamu nani?
Adamu.
Sio mimi.
Si wewe Joseph.
Kwa nini sio mimi?
Wewe ni baba ya Rama.
Si mimi na Adamu tuko sawa? Kwa nini mimi siitwi baba ya wanadamu?
Kwa sababu Adam alikuwa wa kwanza. Sasa ingekuwa wewe ndio wa kwanza, bado Adam angekuwa sawa na wewe.
Oho, very good. Ngoja kidogo. Kwa hivyo bado kuna mahali mimi na Adam aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani?
Hakuna ubora hapo.
Umeelewa?
Hiyo ni kwa imani yako, sawa.
Mimi nataka,
Umeelewa?
Lakini kwa imani yangu Yesu peke yake ndiye amepita hizo rangi.
mimi sitaki ngoja, ngoja. Sijauliza hivyo, sijauliza Yesu kupita na hajafanya mtihani. Nauliza kati ya mimi na Adam.
Alifanya.
Hebu nikuulize, Yesu amepita watu wote, lakini yeye anaitwa mwana wa,
Wote. Yeah. Anajiita mwana wa Adamu.
anajiita ama anaitwa?
Anaitwa, yeye ndiye alisema mwana wa Adamu.
Anaitwa mwana wa nani? Hebu Yesu akikutana na Adamu, nani anaheshimu mwingine?
Adamu anaheshimu Yesu
Atamuheshimuje naye anaitwa mtoto wake?
kwa sababu Yesu alikuwa kabla yake.
Wewe babako anakuheshimu kwa sababu hizi nywele zako? Lete swali.
Kwa sababu mimi ni kijana yake.
Lete swali.
Sawa, so
Jamani, ngoja. Adamu ni bora, anaitwa Aba Bashara, aliumbwa na Mwenyezi Mungu na mikono yake. Jambo la pili, Adamu anakuwa bora kuliko mimi kwa sababu Allah anasema wa allama Adama asmaa kullaha, kisha Mungu ndio akawa mwalimu wa nani? Huyu naye mwalimu wake anaitwa Mutiso. Hana udhu, hajui kutawadha, hajui kustanji.
si Mtiso mwalimu. Haitwi Mtiso, anaitwa Pastor Baraza.
Baraza.
Usiniekelee bana.
Kwani mwalimu wako wa math alikuwa anaitwa nani?
Mwalimu wangu wa math alikuwa anaitwa Mr. Githinji.
Githinji. Na Baraza Msapere.
Msapere, hesabu ilikuwa
Na headmaster?
Headmaster alikuwa anaitwa Mr. Powon. Mr. Powon.
Wewe katika masomo yako ukuwahi kufundishwa na mwalimu anaitwa
Anaitwa nani? Mutiso. Zizi.
Yaani nikisema Mutiso maana yake unajua tu. The name tells it all.
Mwalimu, twende kwa swali.
Alete.
Nimeona mambo yako.
Lakini Adamu mwalimu wake alikuwa ni Mungu.
Alright. Alright.
Kwa hivyo Adamu ana ubora na manabii wana ubora kwetu. Hatuwezi kuwafikia daraja yao hata tukataka, hata tukaruka juu tukajikusanya, hatuwezi kuwafikia wao. Daraja yao mbele ya Mwenyezi Mungu ni daraja tofauti. Ni wanadamu mashallah.
Hebu naomba
Hata Mtume anaambiwa kul, sema mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini tofauti yetu na yeye, amepata ujumbe kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Ambaye ndio leo mimi na wewe tunaisoma hapa, si ni kweli?
Manze. So, Mungu manze ametuletea ujumbe jo.
Alete swali.
Ndani mnakataa. Naomba usome leo naomba mwalimu leo tu reason kwa sababu niliambiwa hapa nikuwe na nidhamu. Kwa hivyo nataka nikuwe na nidhamu. Sawa. Naomba usome 4 Kurani 4 141.
Wewe huwezi kuwa na nidhamu kwa sababu ya saiti. Babako anaitwa nani?
Olo.
Babu yako?
Ojwang.
Babu yako?
Obudho.
Hakuna. Hakuna Jerera najua babu yake watatu.
Sasa nimekwambia. Kwani mimi nimekwambia weka hujui shauri yako.
Hakuna.
Wewe hujui watu wa kwenyu, shauri yako.
Bosi.
Mimi najua up to fourth generation.
Nisikize bwana. Sikiza ati?
Najua babu yangu ya kuzaa baba yangu, baba ya kuzaa babu yangu, baba ya kuzaa baba ya baba yangu, na baba ya kuzaa baba ya baba ya baba ya baba yangu.
Hebu nikuulize. Ni urongo huo.
Sawa sawa, haina shida.
Kwani wewe tangu ngoja.
No, sikumuona lakini namjua kwa jina.
Sijasema kumuona, si tunajua. Sijasema kumuona sababu hakuna mtu aliyeona babu yangu, mimi sikuona baba yake. Mzee Ndeda sijamuona baba yake.
Okay.
Kwa sababu mzee wangu, babu yangu amekufa 1984.
Pole manzi.
Umeelewa? 1984 babu yake alikufa wakati wa First World War.
Hiyo ni crazy. Alikuwa ameokoka.
Unaona eh?
Alikuwa ameokoka si.
Na nini aliokoka katika first, ngoja.
Kama kwa amekubali Yesu inakuwa mbaya.
Alikuwa ameokoka, alienda kupigania India First World War 1914 to 1918. Medal ziko na ile nini yao na kitambulisho yao mpaka leo tumehifadhi.
Hiyo First World War.
Akaokoka huko. Kwa hivyo alikuwa ameokoka na ile First World War.
Okay. Bora alikubali Yesu. Maana Yesu ndio akakubali.
Sasa Yesu alikuwa wapi wakati huo na kulikuwa hakuna Yesu Kenya?
Yesu alikuwa from the beginning.
Eh?
Alikuwa from the beginning.
Wapi? Mombasa pande gani?
Acha tuende kwa swali.
Anauliza tu, sinaona unaonesha huku. Alikuwa from the beginning pande gani? Malindi.
Okay, naomba
Ngoja kidogo, nielewe. Nieleze tu. Rafiki yangu sipishi, nataka kuelewa. Yesu alikuwa from the beginning sehemu gani katika Jamhuri ya Kenya?
Kila mahali.
Eh?
Kila mahali.
Sijauliza kila mahali.
Mwalimu, sehemu gani inamaanisha specific?
Ah, wewe unasema specific kwa sababu hebu tuelewane hivi.
Mimi nakwambia everywhere. Not specific. For example, Yesu ako hapa Isili leo.
Ngoja
Yesu leo hii ako hapa Isili.
Suko tungemshika mpaka atuoneshe kama ana kitambulisho.
Sasa ako juu yako.
Mwambie ajaribu. Mwambie.
Vita, vita vya angani.
Oh, sasa ako wapi uone kama tunatuma Air Force hapa? Tutamkamata tumlete hapa.
Yeye ndiye ameshikilia hiyo air.
Kwa sababu yeye subiri.
Umeona hiyo air? Yeye ndiye ameshikilia.
Haya, mwambie aichukue.
Na hiyo force ni yeye ndiye amepea maisha.
Sikize, mimi nakuuliza hivi, subiri, kama ameshikilia hewa, mwambie achukue achemshe supu.
Yaani uelewi mambo.
Very simple.
Ati ako na rehema manzi.
Ha? Rehema gani?
Yeye ako na upendo, afuate advice zako. Hiyo ndio disadvantage.
Sasa hiyo yeye mpe huyo kwanza 7, Mathayo 7. Ati yeye Yesu ako na rehema. Sikia Yesu mwenyewe anaitafuta hiyo rehema. Ati anasema ako na 7:1 Mathayo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
7:1 inasema mwalimu.
Lau mngejua tafakari ya maneno haya.
Msihukumu, msije mkahukumiwa nyinyi. Kwa kuwa
Hebu nenda 12 inasemaje?
basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo.
Basi mungejua maana 11:7.
11:7, 12:7 I mean.
12, yes, 12:7. Very good.
Lakini kama mngalijua maana yake
Kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema, mpe.
maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Nani anataka rehema?
Hiyo ni Yesu anaquote Mika.
Ngoja, sijaulizi kukuoti. Anayetaka rehema nani?
Mungu.
Ha?
Mungu.
Mungu anataka rehema.
Hapa naongelea Mungu.
Inna lillahi.
Sasa unajua wewe uelewi, wewe anza na juu mwalimu.
Hizo kufuru zako tusiende kwa lete swali basi, sawa.
Anza na juu. Usiende tu hapo.
Acha nimekuacha.
Sasa. Na naomba usome Qurani 4:157.
Nimekuacha. Nimekuacha. Unajua nimeamini kweli Waswahili walisema akili ni nywele. Sasa zako zikivurugika kweli utakuwa sawa. Akili sasa zake zimevurugika, ana nywele lakini zimevurugika, inaweza kuwa sawa kweli? Twende mwalimu.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Na kwa ajili ya kusema kwao, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Ndio.
Na kwa hakika wale walioitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yaqeen juu ya jambo hili.
Ndio. Ala ingeta itatua
Mwalimu, kwa hivyo andiko inasema waliyemua.
Ndio. Hilo si andiko rafiki yangu.
Oh, pole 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 pole.
Tuheshimu tu.
Ni aya.
Niheshimu ni kuheshimu.
Hizi manzi ni vile nimezoea hizi mambo manzi. Pole pole.
Hizo ni aya.
Hizi ni aya.
Wa min ayati, katika aya zake Mwenyezi Mungu ni kuumba usiku na mchana. Hizo ni aya za Qur'ani, sio andiko. Na hazita kwa andiko ni lile waliloandika wanadamu.
Oh.
Lakini aya ni ile ameiteremsha Mwenyezi Mungu, na ina maana ngapi?
Mbili.
Ya kwanza ni aya, manake ni zile zimeandikwa kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na pili ni muujiza, ni alamati. Zinakuwa ni zile alama.
Oh.
Sio kama umeelewa? Na Qur'an ndio unasikia Waislamu wanasema Qur'ani mzima ni muujiza.
Nakula.
Kwa sababu mpaka leo hatujaona mtu aliyetunga kitabu kama Qur'ani, wala hakuna mtu duniani aliyeandika kitabu akakihifadhi peji kwa peji, isipokuwa Qur'ani peke yake ndio inahifadhiwa peji kwa peji, aya kwa aya, andiko kwa andiko, sio andiko aya, yani manake yale maneno na kisha kwa herufi.
Okay.
Qur'ani haihifadhiwi kwa maneno, inahifadhiwa kwa herufi. Ndio unasikia imeteremka katika hurufu 7.
Manze, maajabu manze.
Umeona? Umeona? Yaani maajabu, ni muujiza.
Hii ni maajabu. Hii ni miujiza.
Waislamu takbir.
Hii ni miujiza.
Waislamu takbir. Na bado Allah atawaonesheni hii Qur'ani. Unajua nyinyi watu kama nyinyi ni watu hapa Waislamu, nakula ugali na omena na sukuma na mrenda,
Maragwe, mandondo,
maharagwe, mandondo, ile inasemanga ng'ombe choma, chapati ng'ombe, matumbo.
matumbo, basmati.
Ndio hamwezi kuwa unajua we are dealing with the people ambaye fi dunia khizyun wa fil akhirati Allahu maghfura.
Translate.
Translate. Tunadili na watu hapa duniani hali yao ijulikani, mbele ni wapi, nyuma ni wapi.
Lakini Mungu anajua.
Umeona?
Mungu anajua.
Sio anasema wa fil akhirati Allahu maghfura, na mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu tu ndo anajua hatima yao.
Hiyo ndio important, hiyo ndio important. Sasa mwalimu, kulingana
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Jana sijui 1997. Una swali gani?
Nimekuwa nikifuatilia imani ya Waislamu kama nikajiuliza tu maswali kadhaa. So ndio maana niko hapa niulize yenyewe.
Ndio.
Sawa, nyinyi ni Waislamu.
Aha.
Na kitu yenye nawapendea ni vile tu mko na ile mnapenda kuomba sana.
Ndio, sisi tunatembeanga na Mungu, hatumwachangi Mungu mahali. Na mashallah.
Ndio najua.
Na sehemu yote hata ukiona hata kama tunasafiri, utatukuta kwa barabara, gari kando, Allahu Akbar. Sisi tunatembea na Mungu. Na Mungu tunampenda kuliko tunavyopenda kitu yoyote. Na akatuambia in kuntum tuhibuna Allah fatabiuni. Ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu sisi huwa tunamfuata Mtume.
Sawa, naelewa hapo.
Aha.
Lakini swali ni mimi ni Mkristo, nyinyi ni Waislamu.
Ndio. Ndio.
Je, Mungu mwenye huwa tunaomba kama Wakristo ndio mwenye huwa mna?
Mungu ambaye nyinyi mnaomba wa Kristo sio Mungu tunayeomba sisi. Lakini sisi Mungu ambaye tunaomba ndo Mungu wenu mnaomba wa Kristo.
Haya.
Hebu angalia tofauti. Mungu mnayeomba nyinyi sio Mungu wetu. Lakini Mungu wetu tunayeomba ndo Mungu wenu. Nimekuconfuse? Haya, mpe huyo, mpatilie mic huyo. Qur'ani sura ya 40, sura ya 29 aya 47. Alafu Waislamu nani huyo Mwenyezi Mungu amemsoma?
29:47.
46 inasemaje? 46. Hapo hapo.
Ni ile wala msibishane na inasema hivi wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu, ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Ehe, ndio soma ndio hiyo. Ndio. Isipokuwa ndio.
Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu
Nasemeni tunaamini yaliyoteremshwa kwetu ambaye ni Qur'ani na yaliyoteremshwa kwenu ambaye ni Taurati, na Mungu wetu sisi Waislamu na Mungu wenu ni mmoja.
na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, nasi ni wenye kunyenyekea kwake.
Mpe. Kwa hivyo Mungu wetu sisi Waislamu na Mungu wenu nyinyi ni Mungu ngapi? Ongea kwa mic.
Moja,
Lakini kanisani wana Mungu wangapi?
watatu.
Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Si ni kweli? Ambaye sisi Waislamu hatuamini. Yaani Mungu anakuwa kama sambusa kona tatu. Sisi hatuamini.
Haya basi, na yeye Yesu ni nani?
Yesu ni mjumbe au ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni rasulan ila banu Israil, ni mtume kwa wana wa Israeli.
Malaika je?
Na malaika nao ni watumishi, ni viumbe walioumbwa watumishi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ni waja kama sisi, they are the servants like the way we are. Tofauti yetu na malaika ni ngapi? Ni ngapi? Moja. Wao malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunamuasi Mwenyezi Mungu. Sisi tunafanya madhambi, malaika hawafanyi madhambi. Na ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini wao hawafanyi madhambi. Viumbe wawili hatari tu, majini na binadamu, ni mujrim, criminals. Lakini malaika wao hawamuasi Mwenyezi Mungu wala hawafanyi madhambi. Hiyo ndio tofauti yetu nao, lakini ni viumbe, ni malaika, hawaonekani, lakini wanatuona.
Swali ya pili.
Leti.
Mungu alifanya kazi yake for 6 days.
Ndio.
Siku ya saba akapumzika.
Akaenda Bamburi Beach.
Sasa itakuwaje sisi Wakristo?
Kwani alikuwa anapumzika, alikuwa amefanya amechoka wapi na Mungu achoka? Okay, sema na nyi wa Kristo astaghfirullah. Tusemeni astaghfirullah. Tusemeni subhanallah. Mwenyezi Mungu ametakasika,
Sasa itakuwaje kama alifanya kazi yake for 6 days, nyinyi mnaifanya hiyo siku ya kupumzika ikuwe Friday?
Swali nzuri. Sisi hatupumziki. Tutapumzika tukifika peponi. Kaburini kuna maswali, hapa duniani tuna ibada. Sisi huwa hatupumziki. Sisi huwa tunafanya ibada siku 7, lakini siku ya Ijumaa ndio imeteuliwa kwetu, ikapelekwa daraja juu kidogo kwa ajili ya ile jamaa kukutana, kukatolewa mawaidha, watu wakalainishwa nyoyo zao.
Tunakutana, lakini sisi huwa hatupumziki. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu throughout siku 7 mara 5 kwa siku, lakini Ijumaa ikapewa daraja kidogo, lakini huwa sisi hatupumziki, hatuna siku tunapumzika.
Je, Mungu alitoka wapi?
Mungu alitoka wapi? Hiyo hata hakuna mtu anajua. Maybe siku ile mtakutana na yeye umuulize, lakini hey, that's an impossibility. Mungu hajatoka mahali yote, alikuwepo tu kabla ya chochote kijakuwepo. Mahali alikotoka hakuna. Mungu hatoki mahali, kwa sababu ukisema Mungu ametoka mahali, hiyo mahali ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yupo, ambaye ndio yupo, yule alikuweko kabla chochote hakijakuweko chenye kuweko. Ye yuko, ni omnipresent, ye yuko. Hata hizi mbingu na ardhi na vyote vikitoka, bado yeye atakuwa Mwenyezi Mungu na yupo. Kwa hivyo hajatoka mahali, alikuweko, alikuweko, alikuweko. Vile alivyokuwa na nini, hiyo ni kesi nyingine, lakini Mungu alikuweko na hajatoka mahali popote, na yupo na atakuwepo wakati sisi sote tutakuwa tumemalizika na kila kitu kimemalizika, atakuwepo. Swali la tatu. Haya, mimi niwachague Waislamu vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa season ama throughout mtu akijisikia?
No, kuja hapo, lakini kuna ile ya msimu ambaye ni mwezi wa 9 wa kalenda ya Kiislamu, itakuwa sawia na Januari mwaka ujao. Hiyo ni compulsory, ni compulsory, ni lazima, ni wajibu. Umesikia hiyo? Hiyo inakuanga mwezi mmoja, siku 29 ama 30. Lakini pia kuna kufast. Kama leo kuna watu wamefast kwa kuadhimisha mazazi ya Mtume. Kuna watu walifast jana ambaye ni Monday, ni sunna. Kuna watu watafast Alhamisi, ni sunna. Na kuna watu watafast kesho, yaumul bait, kesho Alhamisi na Ijumaa. Hiyo ni voluntary, ukipenda, haina wajibu. Na kuna pia zingine kama yaumul Ashura, mwezi wa kwanza siku ya 9 na 10 ama 10 na 11 ya kalenda ya Kiislamu. Au tukafasti yaumul Arafa, siku ya watu wamesimama uwanja wa Arafa, wale ambao hawakwenda wakafunga. Siku ya 10 inakuwa ni Idi katika kalenda ya Kiislamu ambaye tunaita mfungo tatu au Dhulhijja. Kwa hivyo kuna zile voluntary unaweza funga, na pia kuna suna ya Nabii Daudi ambaye vijana wale hawajaoa, hawana uwezo, wanafunga leo, wanafungua kesho, wanafunga kesho kutwa, wanafungua kesho hiyo ingine. Hiyo ni suna ya Nabii Daudi. Wanafunga siku moja, wanakula moja, wanafunga moja, wanafunga moja, wanafunga moja. Ama kuna saumu za nadhiri. Umetia nadhiri, bana, mimi Mwenyezi Mungu akinifanyia jambo hili nitafunga siku 30, nitafunga siku 7. Hizo na hizo, lakini inakuwa ni wajibu. Hizo ni ukitia nadhiri kwa jambo fulani nitafunga, hiyo ni wajibu. Ni wajibu, lazima ufanye. Kwa hivyo kuna hivyo hivyo. Kwa hivyo kuna suna kwa mbili za lazima. Suna uliotia ni jambo uliotia nadhiri, wajibu ya mwezi wa Ramadhani. Na hizi zingine nyingi ziko, hizo ni kama unavyopenda wewe.
Nimesema nikisema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa nimekosea?
Au sio, utakuwa umekosea, utakuwa umekufuru. Unafaa upigwe mawe kwa mujibu wa Biblia, uawe. Jamani, sio wale wananiangalia jamani, ama nitoe andiko? Ni katika Biblia, mambo ya Walawi sura ya 24 aya 16. Kila alikufurue jina la Mungu kwa kusema ana mtoto auawe, sio mimi, Biblia. Kwa hivyo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, yani mna bahati tu. Rais wa nchi pia anasema Yesu mwana wa Mungu, ndio shauri mnaishi. Lakini mngekuwa mahali kama London ungefungwa. Jamani, Netanyahu amesema Islamic Republic of Britain. Sio mimi, Netanyahu Prime Minister wa Israeli amesema kabisa Britain ni Islamic Republic of Britain. Kisha Trump akasilimisha wa Japan wote akasema Islamic Republic of Japan. Lete swali la 4 alafu uchukue shahada. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu umekufuru kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an. Esther, swali la 4. Unasemaje tukaribishe katika Uislamu? Uislamu yani dini safi kama pamba, kama kanzu. Kwa vile sijavaa Napenda green sana. Yaani Uislamu ni nyepesi, haibadiliki. It is consistency. Yaani haina mtikishiko. Ni kama SGR. Kama imeshika laini moja ni laini moja mpaka Mombasa. Hakuna kona kona, hakuna kurudi reverse. Ndio Uislamu ulivyo. Ni dini safi, nyeupe, imani yake na imekamilika. Waislamu hawajakamilika, wanaweza kupotoka. Lakini Uislamu umekamilika, ni safi, hauna dosari hata hii. Hata hii?
Moja.
Hata moja. Kwa hivyo una chance, unaweza kutaka kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni maneno mawili, hakuna kubatizwa, hakuna registration fee. Jambo la pili, unaweza kuuliza swali. Maamuzi ni yako binti yangu. Jitetee tu wewe mwenyewe.
Kwa leo nilikuwa na maswali.
Maswali tu. Alete. Lete.
Mechi.
Imeisha. Asante sana, ubarikiwe. Endelea kuja tu. Endelea kuja, tuko hapa kila siku. Walimu wapo standby, muhadhara upo kabla mambo haijaenda mrama, lakini najua haitaenda mrama. Maana karibuni tutafinywa, tutakuwa tunahubiri tu kwa haka ka space. Maana huku kunaenda kujengwa, lakini sitabaki tu hapa tunahubiri. Haya, mpe Evans alikuwa
Kwa kusema kwao tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, ila hawakumuua au mtume wa Mungu, ila bali
wa Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, mtume wa Mungu. Hali hawakumua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani kuwa ni Nabii Isa. Na hakika wale waliokhtilafiana kwa habari ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka, wamo katika shaka na kuwa wamemfanyaje?
sawa, wamemsulubu
Wamemuua, wamemuua kwanza, wamemuua wakamsulubu, isipokuwa wanapata dhana tu za waliyekuwa kabla yao, lakini hakuuawa wala hakufanya nini.
au wamemuua. Sasa mwalimu, sasa nauliza swali mbili hivi ama tatu, Mungu akitujalia na time.
Fanya la kwanza.
Ya kwanza ni tendo la msalaba kusulubisha lilifanyika ama halikufanyika?
Lilifanyika.
Lilifanyika.
Ndio.
Wale waliomua huyo mtu mwenye ambaye si Masihi walijua wanamua Masihi ama la?
Ndio. Walikuwa wao walijua wanaua Masihi, lakini ilikuwa sio Masihi.
Oho, kwa hivyo wao walijua wanaua
Yes. Kitendo cha msalaba kilifanyika na mtu alienda msalabani wakidhani ni nani?
Wakidhani ni Masihi. Kwa hivyo
Endelea swali lingine.
waliofanya usulubisho walimua wakijua wamemua nani?
Mua Masihi.
Wakijua wamemua Masihi.
Ndio.
Kwa hivyo wao aliyefanya ule mtu mwenye aliuliwa ambaye si Masihi, aliyefanya wanadamu waliomuua wadhani kwamba wanamua Masihi ni nani?
Ndio.
Ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo wale watu ambayo walimua Yesu,
Sio Yesu.
oh, pole pole pole, pole pole, wale watu ambao walidhani ya kwamba wamemuua Yesu, kumbe walimuua mtu mwingine kwa miaka 500 ama 600 kabla ya Kurani.
Ule walidhani wamemuua Yesu. Wamemuua Yesu. Walimuua mtu mwingine. Ndio.
Maana Kurani ndio inaonyesha kwamba hawakumuua.
Hata Biblia.
Hakuna kwa Biblia mwalimu. Biblia inasema aliuliwa.
Hakuna.
Sawa.
Biblia inasema hivi, mpe huyo. Mithali, mpe na kuachia maiki ni yako, lakini nataka kukuvuta tu area. Mithali 11:8. Mithali 11:8. Usiseme tu ni sisi. Ujue hii plani ilikuwa ya Mungu tangu zamani. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Mithali 11:8.
Inasema hivi
Inasemaje mwalimu wangu changamka?
11:8, mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Inasemaje? Mwenye haki, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu badala yake.
na mtu mwovu ataiingia badala yake.
Mpe. Ehe, jambo la tatu.
Okay. Kwa hivyo wale watu ambaye walimua Yesu kwa hizo miaka 500 wakituambia kwamba ama walioambiwa wakiambia watu ya kwamba wamemua Yesu, walikuwa sahihi kwa akili zao?
Sijakuelewa unazingatia nini?
Nasema hivi mwalimu, maana
I don't know where you are driving your point, kwa sababu watu miaka 2000 wanasherehekea Krismasi wakisema ni kuzaliwa kwa nani?
haya kwa Yesu sawa.
Na ni uongo. Na watu wanaendelea na inafanywa makanisani. So I don't see what is the big deal.
Naomba usome mwalimu, naomba usome.
Sikiza, hawa walimkamata Yesu wakitaka kumuua.
Jambo ambalo halikuwa hajawakosea, lakini kwa sababu ya chuki zao na husda zao Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza Nabii Isa, kwa nini tunasema hakuuawa? Si Zakaria alikatwa vipande viwili? Zakaria aliuawa, hakuuawa?
Aliuawa.
Yohana aliuawa, hakuuawa?
Aliuawa.
Lakini Jesus was so special that he was born miraculously. It was a sign, a miracle to the universe.
Very special. Yes.
So kama ukisema sio miracle, nakubaliana na wewe aliuawa.
Very special.
Ukisema yeye ni miracle, hakuuawa, kwa sababu miracle ni kitu ambaye is an extraordinary, sio kitu cha normal.
Extraordinary.
Na yeye kuzaliwa kwake kulikuwa sio normal. Si ni kweli hiyo?
Kweli kweli mwalimu. Hiyo ni ukweli.
Tunakubaliana?
Yesu ni special. Yesu ni special.
Yesu ni special na kuzaliwa kwake ni special.
Yes. Special. Yes.
Umeona eh?
Yes.
Sijui kama unanielewa. Sasa Mungu akasema ili tumfanye muujiza kwa wanadamu.
Nakuelewa. Kwa wanadamu wote.
Sasa wewe kitu ambacho ni muujiza kwa wanadamu, alafu watu waje, mfano Salim ni muujiza kwa wanadamu, alafu usikie machokora wamemshika hapo wamemburuza, naweza kuwa mimi ni muujiza kweli?
Inategemea unaongelea miujiza gani.
Muujiza
Maana wewe ni mwanadamu, wewe si mwanadamu.
muujiza ni kitu ambaye is an extraordinary. Kwa nini Waislamu wanalipinga hili? Na kwa nini Mungu hakumruhusu? Kwa sababu hata kuzaliwa kwake Mwenyezi Malaika anamwambia liyahabaraka ghulaman zakia, ili tukupe mwana mtakatifu. Malaika ndiye anamwambia Mariamu, nimetumwa na Mungu ili tukupe mtoto.
Takatifu.
Unajua maana ya mtakatifu nini maana yake?
Najua. Very holy. Hana dhambi, very special.
Very holy, ambaye hana dhambi, very special.
Yesu ni ana dhambi, mtakatifu kabisa.
Very special. Kuzaliwa kwake ni nini?
Yaani ni miujiza yani.
Alafu ashikwa na wahuni mikora, majambazi, watu wa kula ushuru, wamweke kwa msalaba, na wakati Mungu anasema yeye ni holy, ni safi, ni muujiza, hana nini?
Yeye ana dhambi.
Na wanayeenda kwa msalaba ni watu wana nini?
Yeye ni tofauti. Watu wenye wako na dhambi, watu wenye wamezingiziwa, vitu kama hizo.
Si unaona? Waislamu takibiri, Waislamu takibiri,
Allahu Akbar.
Sasa naomba usome mwalimu, naomba usome Yohana 19:18.
Waislamu takibiri. Stori za ajabu
Soma tu.
ama kwa hii mada?
Kuna mtu ana swali pia na anachangia changia.
Ndio sawa sawa, some huyu alafu tumpe tusikie anasemaje.
Yohana 19.
Yohana 19. Waislamu hamjanifanyia, naomba. Ndio,
Mmoja huku na mmoja huku na Yesu katikati.
ndio.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Falme mpe.
Kwa hivyo mwalimu, kulingana na Biblia inasema Yesu alisulubiwa. Sawa?
Hii anasema wakawasulubisha huko na watu wangapi?
Wawili.
Kisha Herode akaandika,
Yesu katikati yao.
ndio akaandika mfalme Pilato akaandika.
Pilato, si Herode. Pilato akaandika Yesu.
Na ni ile ile tu story, kwa sababu wao wakimweka msalabani walidhani ni nani?
Hello. Hello.
Mwalimu, twende kwa swali tafadhali. Kwa hivyo walidhani ni Yesu.
Hello, Munira.
Sasa wao waliomuua Yesu, wakiambia watu walimuua Yesu kulingana na wao, wako sahihi ama wako wrong?
Wako wrong kwa sababu hawajamua.
Kwa nini wajamua? Nani aliwadanganya sasa?
Kitu sahihi, ngoja. Kitu sahihi, ngoja.
Nani aliwadanganya mwalimu?
Kitu sahihi ni kile ambacho ni uthibitisho.
Haya, nani aliwadanganya?
Mfano wewe uko na hii bike yako na ina logbook. Tuseme bike kama bike, siko na logbook.
Logbook,
Ina logbook, si ni kweli? Alafu ikikaguliwa ionekane ni sio original, inakuwa nini?
Hiyo inakuwa jaba.
Lakini na wewe umefanya nini?
Mimi niko nayo. Kwa hivyo nani alinidanganya?
Umeelewa?
Mwenye alinipenda alinidanganya.
Mwenye alikupenda alikudanganya.
Ndiye alinidanganya.
Ni kweli?
Kwa hivyo wale waliomua, shida yangu ni
Sasa shida yako ni nini? Mwenyezi Mungu aliwa confuse.
kwa
Mwenyezi Mungu aliwababaishia.
hivyo Mwenyezi Mungu aliwadanganya.
Mwenyezi Mungu
Maana yeye alifanya wakadhani.
Sio ni kweli.
Yeye ndiye alifanya wakadhani wanamuua Yesu.
Sasa ni kuwadanganya, ngoja, ni kuwadanganya ama kuwa confuse?
Kwa hivyo ni kuwadanganya.
Sawa, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Maana
Nisamee andiko la mwisho, Yeremia 4:10. Ni kweli kabisa umesema, kazi kusha hapa. Yeremia 4:10.
Bwana Mungu.
Changamka mwalimu wangu, Yeremia inasemaje?
Yeremia 4:10
Andiko la mwisho inasemaje?
inasema hivi. Yeremia 4:10 inasema, nami nikasema, ah, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
Inasemaje? Nami Yeremia nikasema, ee Bwana Mungu, hakika sana mpe. Kwa hivyo aliyewadanganya watu wa Yerusalemu nani?
Nani Yeremia anasema, tulia mwalimu.
Aliyewadanganya watu.
Yeremia anasema nami nikasema. Kwa hivyo Yeremia alisema,
Bwana Mungu. Yeremia nabii wa nani?
Yeremia alisema, alikuwa nabii wa Mungu.
Nabii wa nani? Anasema Bwana Mungu umewadanganya sana watu wa Nani anasema?
Kwa hivyo yeye Yeye alisema. Yeremia. Sawa.
Anaambia nani?
Yeye analilia Mungu. Kwa hivyo Yeremia, kulingana na Yeremia, anasema Mungu amedanganya.
Anamwambia anaambia Mungu amefanyeje? Ngoja, anasema Mungu amefanyeje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.